Ufahamu, oh, mpaka nijipange, mpaka nijipange. Utajipanga lini? Una umri wa miaka mingapi? 30. Mpaka nijipange, bado bado. Mwisho wa siku mtoto anashindwa kukuita baba, anataka kukuita babu. Haleluya. Binti, olewa. Mimi siolewi, lakini bado nadanga. Mimi bado umri wa kuolewa, sitaki kuwa mtumwa, lakini bado unadanga. Haleluya. Nataka nikwambie kitu kimoja, hiyo roho leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sema leo lazima kieleweke kwa jina la Yesu. Afu roho pia ya kuto kusoma. Unakuta unasomesha mtoto mpaka form 4, anaisha form 4. Mama aliisha form 4, mtoto form 4, mjukuu form 4. Kama darasa la 7 mtoto ameisha form 2, mjukuu ataisha form 1. Hiyo ni roho kamili.
Amina.
Kwenye ukoo mzima hakuna aliyefika form 6. Hiyo ni roho.
Amen.
Kataa katika uzao unaoendelea.
Amen.
Mchawi wana kawaida ya kulisishana. Kama bibi mchawi, mtoto atakuwa mchawi mpaka mjukuu atakuwa mchawi. Kama bibi alikuwa na cheo, lazima na mwanae atamlishisha cheo na mjukuu atakuwa na cheo.
Amen.
Sasa na sisi lazima tuwalishishe watoto wetu vipawa vilivyo vyema. Biblia inasema kama vile sisi tulivyo waovu tunavyowalishisha watoto wetu vipawa vilivyo vyema, inabidi sisi tukubali kuwalishisha watoto wetu vipawa vilivyo vyema. Usilaumu kwa nini mtoto unamsomesha alafu haelewi shuleni, anafeli. Usimlaumu, ni mapepo.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikutana na binti mmoja mwaka jana, toka anasoma form 5 mpaka nakutana naye alikuwa form 4 mpaka form 5. Yaani shuleni ilikuwa naenda mwili tu, lakini yeye mwenyewe alikuwa Chanika analima miogo. Wakati nafika kama hivi naongea tena, mkiomba walivyokuwa wamepiga upofu lile limwili, yule pepo aliyovaa ule mwili anaomba naye alikuwa anawapiga. Nilikuwa kwenye kanisa fulani, anawapiga upofu na yeye anaomba. Mchungaji anajua kwamba huyu mtu anaomba, lakini nikafika pale nabii nikasema namtaka mwenye mwili. Yule binti akarudi akasema nina miaka 2 niko Chanika, sipo Dar es Salaam.
Amina.
Alikataa mpaka mkoba aliyoubeba. Anasema sina mkoba, sina simu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sababu sasa mzazi pale alikuwa analaumu mtoto, mbona anafeli? Karudia form 5, form 4 ile elimu ya short course QT. Yes. Karudia zaidi ya mara 3, kwa hiyo karibia miaka 6. Yupogo tu hapo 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 hapo. Kumbe linalosoma ni msukule.
Oh.
Na wako watu kwenye huu mji kazi yao ni kufuga misukule. Unajiuliza kwa nini sisi tunalima tunapata eka moja gunia 5 6, lakini yule fulani yeye kazi yake anapata roba 20 30.
Amen.
Kwani yeye ana nini na sisi tuna nini?
Amen.
Kumbe kazi yake wakati wa mavuno nyie mnapigwa upofu. Wenzako na misukule yake wanavuna usiku, wewe unaenda unavuna, kumbe unavuna tu mapepe yale.
Amen.
Piga mpunga, unajua unapiga mpunga, kumbe unapiga majani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwezi wa 12 nina kazi. Kila anayelima kila anayelima atachukua udongo wa shambani kwake. Sasa tuone wale waliozoea kuchuma ulete mpaka mashamba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Usipojua kusimama na Mungu, usipojua kuomba, yani utambua unaweza ukala na mapepo huku unajiona.
Amina.
Wewe mwenzangu na mimi umeletwa tu ubwabwa, umewekwa tu hapa tayari na matonge, unakula na mashetani.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu tambua yule ambaye anayefuga kuna viumbe fulani vinaitwa vibwengo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vibwengo vyenyewe kazi yao ni kuchuma mboga, vitunguu, nyanya, nyama. Ni chuma ulete, lakini wao kazi yao kudili na vitu vya vyakula. Kama una duka, wao kila siku mmoja anakuja kuchukua kilo 2 za mchele, kilo 2 za unga, nyanya pale fungu 3. Unashangaa mwenzangu na mimi anzisha genge aliendelei, la mwenzako linaendelea. Kumbe ndugu yangu kila siku unatoa nyanya fungu 3 bure sadaka.
Amen.
Wala hata ungetoa fungu la 10 kanisani, lakini unatoa fungu la 10 kwa mzee wa chuma ulete. Bwana Yesu apewe sifa. Kila siku itapolewa. Ndugu yangu, ukitaka kujua, kuna wengine unakuta akipika nyama kilo 1, nyama anashangaa mbona leo nyama imekuwa ndogo. Nataka nikupe siri moja, niseme nisiseme? Nataka nikwambie ili uelewe. Nataka nikupe siri ya wale wajinga wanaozofanya.
Amina.
Kazi yake anatuma yule kibwengo akija, anachofanya akiona nyama, anabeba ile sufuria la nyama analiweka pembeni. Alafu anaenda kuzoa mtaloni wale vyula wale. Anaweka na maji yake vile vile. Kwa hiyo unajiona mbona nyama ya leo mbaya? Hakuna mtu ambaye leo anasema hii nyama ya ng'ombe ya nini? Hujawahi kujiuliza hilo? Kweli. Sengine labda umezaliwa leo. Unakuta unakula nyama mbona ieleweki, nyeupe nyekundu, kumbe nyama ya chula mwenzangu. Kwa ile nyama oji uliyoinunua wewe, kaenda kula mzee wa chuma ulete, unasema haya wajinga ndo waliwao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka nikupe siri ili uelewe ya kwamba mchawi sio mtu mzuri. Na ukiona mtu anasimama anapinga mtu ambaye anapiga wachawi, ujue huyo ni pepo. Haleluya. Tambua wewe ukipika nyama unashangaa inaisha haraka haraka, imeenda wapi? Kumbe umenunua kilo moja, wenzako washajichukulia nusu, washampelekea baba yao. Au wapo wengine vibwengo wamefukuzwa na baba zao. Kwa hiyo kazi yao ni kuzunguka mtaani. Wanaangalia leo nani aliyepika ubwabwa na maharage? Nani aliyepika ubwabwa na nyama wakale. Ila pika ugali na majani ya maboga kama watakula. Haleluya. Awali wewe jiulize, pika li ugali ndugu yangu, utalila mpaka linakuangalia macho. Kata naone wanakuangalia hii. Pika ugali na dagaa mpaka unawamaliza dagaa wanakukodolea macho hivi. Haleluya. Chuma ulete awali, ila pika nyama ndugu yangu. Tuchanganyie. Kwani nyama imeenda wapi? Unaanza kulaumu watoto wako. Kumbe chuma ulete ameenda jikoni, maana wewe hujui kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unaweza kujikuta umenunua vitunguu 7, alafu unashangaa jamani, vitunguu kwani jana si vilikuwepo? Hujawahi kuona hivi? Jamani, vitunguu vyote vile vimeenda wapi? Kumbe chuma ulete mwenzako kashaona leo magenge kule amefilisika, kapitia kwa mama nani pale jirani, kachukua kitunguu kimoja na nyanya moja kapeleka. Na kule nako kachukua moja moja, akikusanya kila nyumba 5 nyanya moja moja. Ana nyanya ngapi? Mzee wa chuma ulete ajala. Alafu mwenyewe unamkuta anacheza bao tu. Hey, hapa sifungwi hapa. Kumbe anajua jioni mahesabu yanaingia. Leo lazima waaibishwe kwa jina la Yesu. Eti unakuta mtu ana nyumba ya kupanga vyumba vitatu na wanategemea hivyo hivyo. Funguka ufahamu. Kodi ya vyumba vitatu, akishapata kodi ya miezi 6, tambua ile hela haiwezi kukaa ndani ya miezi 6. Tambua siku zote anakula nini. Mwenzako amewekeza. Na ukipanga kwa mtu ambaye mwenye chuma ulete, tambua wewe, tambua humo ndani unafanyika kuwa biashara. Haleluya. Hata ufiche hela chini ya uvungu. Hata uweke pesa wapi, ile nyumba mwenzako kashaweka chuma ulete mle ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima tu ile pesa itaenda. Na kuna nyumba nyingine ukipanga, ndugu yangu, hata kama ulikuwa na kamtaji wa shilingi 500,000, mtaji ndio unafilisika mpaka unakufa. Wewe jiulize, mbona nilipokuwa naishi sehemu fulani maisha yangu yalikuwa mazuri? Kwa nini nimefika huku maisha yangu mabovu? Shida sio mji, shida mwenye nyumba. Haleluya. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Leo nataka tudili na hao ambao wanaochukua nyota yako. Ukitaka kuuliza watu ambao wenye madegree, wenye madiploma, wenye masters mtaani, uliza, wapo wengi. Lakini kazi hakuna. Alafu ukienda viwanda vipo kibao vinatafuta mtu ambaye kama huyo huyo. Kwa nini haonekani? Nyota imeibiwa. Nyota ikiibiwa ni ngumu kufanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nyota ikiibiwa, sahau kufanikiwa, kwa sababu nyota ndo thamani wako. Nyota ndo kila kitu kwako. Nyota ndo utajiri wako. Bwana Yesu apewe sifa. Sema leo nakomboa nyota yangu. Nyota yangu njoo kwa jina la Yesu. Nyota yangu njoo kwa jina la Yesu. Kuna watu hapa walikuwa na maisha zamani. Kuna watu walikuwa na, ukisema watu wenye maisha, kuna watu walikuwa na maisha hapa. Sio maisha haya magumu gumu haya. Kesho unawaza hapa, kesho asubuhi nichemshe magimbi. Wakati zamani tayari mkate upo kwenye friji na Blue Band na maziwa pembeni ya Nido. Lakini leo hii unawaza kesho hivi nichemshe magimbi au viazi vile, kwa sababu maisha yako yameibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Uchumi wako, nyota yako imeibiwa. Nyota ikiibiwa, utalazimishwa kuishi maisha ambayo wanayotaka wao walioiba nyota, Sio maisha unayotaka wewe. Tambua hayo maisha unayoishi wewe ni ya kwake, ila maisha yako anaishi yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Sema nyota lazima irudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Siku ya leo narejesha nyota yangu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapo nimemaliza, ila nitaka nikuambie kitu kimoja, ni kufungua ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata tunapoingia kwenye kuomba, hebu maanisha, kasirika ndani ya moyo wako, sema Mungu, ni kweli kanisani naenda, lakini ni kweli napitiaga pale kwa nani, kwa mama fulani kunywa chibuku pale, lakini Mungu, hebu nisaidie leo niache. Haleluya. Unajua tuna utani na Mungu. Kanisani tupo, kwenye chibuku tupo. Safari, nipe safari ya moto. Alafu hapo umetoka kanisani kabisa. Wengine wa Roma na maji ya baraka ushai. Bwana Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mtakatifu vile. Alafu ule utakatifu unaupelekea kwenye chibuku. Unategemea pale mchawi hata kuangia. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unatoka na maji yako ya baraka umechupa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Alafu unatoka pale, mama fulani vipi? Safari ipo. Basi hamna, basi nipe barimi. Haleluya. Alafu unategemea pale usiku Mungu akulinde. Mimi sinywi sana, nazimua tu, nazimua tu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tufunguke ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tusimame. Kaa katika uwepo wa Mungu. Iko nguvu inatembea. Double power. Naomba kaa katika uwepo, usiangalie wengine. Usiangalie mwingine. Kila mmoja na ya kwake. Kila mmoja na vifungo vyake hapa. Rikashatata pa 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 pa. Rikashatata baba. Natikisa madaraja yote, natikisa milima yote, natikisa mabonde yote, natikisa milima na mito yote. Rapo, rapo. Rikasakata. Yes. Ndio. Yes. Iko nguvu inatembea. Iko nguvu inatembea. Lile andaki lililochimbwa chini ya malango 12 kwenye milima ya Turiani.
Alafu uwe makini, wao wanapigwa, wewe tu hapo unaweza ukakuta unapigwa
Hilo andaki linawaporomokea. Na yeyote ambaye nafsi yake imefungwa,
sawa. Eh.
ambayo imefukiwa huko kwenye milima, maana Bwana ananifunulia yako maandaki malango 12 Turiani. Nafsi za watu wote zimeuzwa huko. Moja. Power the name of Jesus. Rabo shakatalabosika. Naomba kaloni. Mbili. Power the name of Jesus. Double power. Double power. Double power. Double power. Double power. Ayo mandaki yanaporomoka, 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 yanaporomoka. Double power, double power, double power. Tatu. Huyo achana naye, achana naye. Rako shatarabosika. Yes. Yes. Nne. Ndio. Bwana anataka kufungua watu wa Turiani. Haijalishi uchumi wako umeibiwa, haijalishi nyota yako imeibiwa, saa inarejeshwa. Tano, cheo kwa damu ya Yesu. Narejesha nafsi yako na nyota yako na kila kitu kilicho chako sahihi. Naona vitu vyako vinaporomoka toka milimani. Nafsi yako inarudi. Ndio. Kaa katika uwepo, usimwangalie jirani. Yes. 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 Ndio. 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 Sita. Ndio. Mwingine alipandikizwa mapando kwenye tumbo. Hilo tumbo. Ndio. Yes.
Wengine waligongelewa mihuri kwenye mikono ili wafanyike lango popote unapotaka wao wanapata. Sai huo muhuri unafutwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Double fire, double fire, double fire, double fire. Touch, touch, touch. Haya, toka kwa hiyo binti, toka kwa hiyo binti. Wahudumu rabo shata. Haya, achia hiyo nafsi, naitoa katika malango ya tisa, malango ya tisa, malango ya tisa. Naitoa nafsi ya binti, malango ya tisa, malango ya tisa, malango ya tisa. Kila anayedondoka wekeni huku wote, naomba kaeni hapa. Rabo shata rabo saya. Naomba kaa katika uwepo. Mmoja avitoe viti kabisa vyake pembeni, mweke hapo chini. Tafuta kamba, fungeni miguu. Naomba kanga, fungeni miguu. Nyie naomba kaa katika uwepo, kila mmoja na kwake mahali hapa, kila mmoja na kwake mahali hapa. Yes, naomba kanga. Yes, kaa katika uwepo, usiongee, usiongee. Yakitoka kwa huyo anakurudia kwako. Ya kwako 100 na ya huyu 100 anakuwa 200. Rako shakatarabosa. Tulia, nyosha mikono yako juu, tulia katika uwepo. Toka haraka. 1, 2. Power. Chomoka. Toka tumboni. Hiyo madhabahu, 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 madhabahu. Anguka, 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 anguka. Double power, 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 double power. Na hiyo connection inafutwa. Connection inafutwa. Connection inafutwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kaa katika uwepo. Zama rohoni hapo ulipofunga macho yako, mwambie Mungu, naomba na mimi niponye katika yangu. Yes. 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 Shetani toka mgongoni. Toka mgongoni. Achia mgongo. Na kuhesabia mara tatu. 1, 2, 3. Ndio. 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 Hiyo madhabahu inaangushwa. Madhabahu kuu inaangushwa kwa damu ya Yesu. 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 Ndio. 7. Ndio. Naangusha yale malango. Naangusha yale malango. Naangusha yale malango. Ndio. 8. Na wote waishio mle ndani na block milango yote. Na block milango yote ya kutokea. Nafunga, nafunga, naita nafsi yako, naita nafsi yako. Njoo kwa jina la Yesu. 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 Rabosha tarabosika. Naomba tuende kamba za kutosha. Naomba wanaume hapo saidieni nguvu pale. Saidieni nguvu. Shikeni miguu hiyo. Wanaume saidieni hapo. Mwekeni hapa, fungeni miguu. Raka shaka tarabosika rabasai. Rika saka tarabosa.
Mfunge, mfunge, mfunge.
Sitaji wa kuongea, sitaji wa kuongea. Rika saka tarabosika. Kaa katika uwepo wa Mungu. Ripoko saka tarabosika. Rika shatarabobosika. Rindarabobosataya baba. Malango ya tisa. Malango ya tisa yanatetemesha, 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 yanaangushwa, yanaangushwa. Ndio. Malango ya 10. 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 Chukueni kanga hata ndani. Moja. Yanaangushwa, yanaangushwa. Double fire, double fire. Ndio. Rabo shata na wale wachawi wote wanaoabudu hayo malango 12, wanaoenda kusujudu kutoa sadaka na madhabahu. Saa hii Kaa katika uwepo, kaa katika uwepo. Yes, yes. Malaika leo anatembea. Malaika leo anatembea. Malaika leo anatembea katika anga la mji huu. Malaika wanatembea. Sasa nafungulia jeshi la vurugu. Nafungulia jeshi la vurugu. Msako nyumba kwa nyumba, kila mchawi, kila pepo, kila vibwengo tumaoneshe. Nafungulia hayo majeshi, nafungulia hilo jeshi, nafungulia hilo jeshi, ninalituma, ninalituma, ninalituma mapepo yote, malaika, kamata, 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 double fire, double fire, malaika tembea, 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 tembea malaika, tembea malaika, tembea malaika, wale malaika wenye nyundo, malaika wenye marungu, malaika wenye mapanga, malaika tembea, malaika tembea, malaika tembea, kamata, kamata, kamata miguu yao, kamata mikono yao, malaika wanatembea nyumba kwa nyumba, msako kwa msako, kila wachawi sasa wanakamata, wanakamata, hakuna wa kukimbia, hakuna wa kukimbia, ipo nguvu inawakamata, ipo nguvu inawakamata, ipo nguvu inawakamata. Ndio, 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 malaika tembea, malaika Mikaeli, ongoza jeshi hilo, ongoza jeshi hilo na kutuma kwenye mji huu, maana Bwana ametutuma kukomboa mji huu, na maana ni masaa haya ni masaa ya wao kwenda kuanga, nami nakutuma, kamata, kamata, kamata malaika, malaika tembea, malaika tembea, malaika tembea, malaika tembea, malaika tembea, malaika tembea, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapapapapa sekete ikasakata ya babosa yekeseketererere ribosika. Yes, yes, yes. Malaika wanatembea, naona malaika wanashuka na jeshi la moto, magari ya moto, malaika wanashuka kama mvua katika anga la Turiani, wanashuka, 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 wanatembea. Hao malaika, hao malaika, hao malaika, hao malaika, malaika wanaenda, wanaenda, wanaenda milimani, wanaenda popote pale, wanakamata wachawi wote, wanakamatwa, wanakamatwa, wachawi wote wanakamatwa, wanakamatwa. Malaika tembea, malaika tembea, malaika tembea, malaika tembea, wanawakimbiza, wanawakimbiza. Ora baba baba baba, napanda milimani, malaika nenda milimani, malaika nenda kwenye mito, malaika nenda kwenye madaraja, nenda kwenye uvungu wa vitanda, rejesha nafsi, rejesha nafsi za watu wote walioibiwa, watu wa Turiani, nafsi zilizoibiwa na zirejesha, na zirejesha kwa mamlaka ya kitume na kinabii. Saa hii maana Daudi akamwambia Goliathi, na kujia kwa neno la Bwana majeshi, nami saa hii nimefanyika Daudi katika mji huu, ninawachia wachawi wote kwa jina la Bwana majeshi. Saa inawachia, saa inawachia, saa inawachia, saa inawachia kwa damu ya Yesu. Double power, double power, double power, ile mamlaka ya kufanyika Daudi, ya kumwangusha Goliathi na kuangusha ewe Goliathi wa mji huu, wa mtaa huu, leo nakuangusha, leo nakuangusha, leo nakuangusha na majeshi yako na mapepo yako, na yaangusha leo, na yaangusha leo, na yaangusha leo. Double fire, double fire, double fire, double fire. Rabobosha katara baba. Rikasa katara babosa. Naomba mwekeni pale, mwekeni pale. Ya papa sekete rebosa. Yes. Yes. Malaika nenda. Malaika nenda. Malaika nenda. Naona malaika wenye mishale. Malaika wenye mishale. Malaika wenye mishale. Malaika wenye mishale wanaenda. Malaika wenye mishale wanatembea. Wanatembea na wale waliopo kwenye milima wanatunguliwa, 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 wanatunguliwa. Hao malaika, hao malaika, malaika tembea, malaika tembea. Naona ardhi ya Turiani, nchi ya Turiani inatikiswa, inatikiswa. Malango 12 yanaangushwa, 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 yanaangushwa na wachawi wote na mapepo yote na majini yote, chuma ulete wote walioiba nyota za watu, sasa zinarejeshwa, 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 zinarejeshwa. Double fire, double fire, double fire, double fire, double fire, double fire. Natembea katika roho, natembea katika roho.
Choma moto, choma moto, choma moto.
Yes, yes, yes. Raba baba shekete.
Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Choma moto, choma moto.
Yes. Double power. Double power.
Double fire, double fire, double fire, double fire.
Yes, yes. Yes.
Unguza, unguza.
Yes. Rapa.
Choma moto.
Yekeseketerebosa.
Jana una mamlaka.
Rinda rabosa. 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 Wapo watu wanasumbuliwa na magonjwa ya tumbo mara kwa mara.
Kila siku wewe wakumeza panado, wakumeza dawa tatu, wakumeza kila aina ya dawa na bado tumbo haliponi. Saa hii walipandikiza uchawi ndani yako. Saa hii huo uchawi unaondolewa, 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 unaondolewa. Double fire, double.
Naivunja ile fimbo, navunja ile fimbo, navunja ile fimbo, navunja madhabahu, madhabahu yote navunja, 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 navunja madhabahu yote,
Yes. Tulieni. Naomba mtulie. Naomba jiko langu na maji yale niekeni hapa. Leo wachawi ndo watanijua.
navunja madhabahu yote, navunja madhabahu ya kichawi, navunja madhabahu ya kichawi kwa jina la Yesu aliye hai, navunja madhabahu yote, navunja madhabahu yote.
Wataelewa maana huo moto na haya maji leo. Rapakashakatarabosa. Yes. Tulieni, tulieni. Pita mbali, pita mbali. Weka hapo. Weka hapo hapo. Weka na moto maji juu yake. Weka hapo hapo. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Naomba tulia. Naomba tulieni. Naomba tulieni. Yes. Kama kidogo. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya haya maji. Kamera. Naomba tulieni, tulieni. Naongea na enyi mapepo. Naongea na enyi mizimu. Naongea na enyi mashetani. Sasa nakamata nafsi zenu nazitumbukiza kwenye maji ya moto. Nazikamata, nazikamata. Sasa ninawachemsha, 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 ninawachemsha. Double fire, double fire, double fire, double fire, double fire, double fire, double fire. Mnateketea, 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 mnateketea. Na wateketeza, na wateketeza, naongeza moto, na moto aloni, na moto aloni. Ndio nahesabu mara tatu, nahesabu mara tatu. Naunguza nafsi zenu, naunguza nafsi zenu. Ndio ninawachemsha leo, nawapika supu leo, nawapika supu leo, nawapika supu, nawapika supu. Double fire, double fire, double fire, double fire. Ninawachemsha, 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 ninawachemsha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninawakaanga, nawakaanga, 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 nawakaanga. Moja, nawakaanga, nawakaanga. Ndio, ndio. Kunywa maji ya moto, kunywa maji ya moto. Damu ya Yesu imechanganyika, damu ya Yesu imechanganyika. Nawachemsha, nawachemsha. Ndio leo mmezoea kula nyama za watu, leo nawachemsha nyie, leo nawachemsha nyie, na wote ambao mmetuma mashetani kwa watu hawa. Sasa natuma mapepo, natuma mapepo yenu na yakaanga kwenye moto, nanyi wote na wakaanga kwenye moto, mapepo yote na wenye mapepo na wakaanga. Mbili, bado moja, bado moja, bado moja, wanateketea, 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 bado moja, bado moja, bado moja, bado moja, wanaungua, wanaungua, wanaufa. Kwa Eli, kwa Eli, tatu. Bakini humo mchemke vizuri, muive vizuri, tuwanywe supu leo. Ora kashakatarabosika ripakasakatarabosa.